Ngoro ĩno ngoro nĩndakũnengere ngoro.
Ĩno ngoro ndakũnengera. Karibu sana.
Thank you muno.
What a nice show. Just yani show imetulia tu.
Umetulia vizuri.
Ndaigua wega. Kairitu Shekina Riri Karanja.
Thank you. Thank you. Yes.
Tuhe rũgano rwaku tũthikĩrĩirie gũthikĩrĩria gũthikĩrĩria. Waciarirwo kũ kairĩtu we?
Ndaciarirwo kai ni kusema hivyo aki mimi niruhusu tu. Nilizaliwa 1998.
Ehe. 1998, ehe.
Yeah.
Yes.
Nazareth, was it Nazareth? Yes, Nazareth Hospital.
Yes.
Na my mom na my dad.
Yes.
Yes. Akanilea.
Nĩguo.
Actually nililelewa in Kiambu when mamangu alikuwa pamoja na babangu.
Yes. Ehe.
Kiambu.
Marĩ hamwe. Also your mother was married, eh? Arĩ mũhiku?
Yes, she was. Yes, she was.
Yeah. Yes.
Then they separated, wakaachana nikiwa, I think I was 4 years or 3. I'm not sure.
Ai, Shekina.
Yes.
Tutware kahora.
Yeah.
Your mom arĩ mũhiku, she was married.
She was married.
Then magĩtigana.
Yes.
Ehe.
Magĩtigana todo ya unajua ile tu ile kuachana ya relationships. Yes.
Ehe.
So waliachana, but my dad was I would say he was not a good man per se. So wakaachana. And mamangu akanilea kama single mom.
Yes.
Yes. Now hapo sasa naweza sema aje life ya kulelewa na single mom, it was good.
Yes.
It was peaceful. Ministry hapo aliweza kudive into ministry vizuri vizuri even more. So it was amazing.
Nĩguo.
Yes.
Ehe.
Aha, so it's a long story.
Yes, rĩu tũthikĩrĩirie gũthikĩrĩria na yes. Your mom na your dad nĩ matigana.
So yes, matigana.
Rĩu mamu wanyu nambia gũkũrera wike rĩu.
Yes.
Yes.
So kwa kunilea peke yangu, I didn't sikuwa na sina siblings. So ni mimi peke yangu.
Ngai, ndũrĩ brother?
Asha, Asha, dire
Ndũrĩ sister? Ũrĩ wa mũmoro ũguo?
mimi peke yangu. Yeah.
He? Ehe.
So kunilea nikiwa peke yangu, hiyo inamaanisha nitabebwa kila mahali.
Nĩguo.
So mamangu life yake ilikuwa ministry. So hata kila mtu mwenye anamjua anajua alikuwa anapenda ministry, alikuwa anapenda Mungu.
Yes.
So life as a only child by a single mother, hiyo inamaanisha wherever she goes I go. So maisha yetu ilikuwa hivyo, tunafuatana kanisani, tunafuatana crusades, tunafuatana na tuko sisi tu peke yetu.
Nĩguo. Yes. Ehe. O we na mamu wanyu.
Yeah, mimi mamam.
Right.
Yeah,
Na nĩnjũĩ nĩ mwaragia maũndũ maingĩ mũno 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 mũno.
nyingi sana.
Ehe. Yes.
Alikuwa my best friend, but she was also a mom, a mother. So nikisema best friend, alikuwa rafiki yangu, alikuwa ananiongelesha kuhusu everything, tulikuwa tunacheza pamoja, tunaimba pamoja, but pia she had a side to her ya a mom.
Yes. Yes.
Sasa alikuwa strict mom.
Right.
Yes. So hata kila mtu mwenye anamjua anajua she was very strict, but she was also a sensitive lady.
Right.
Yeah. So nikisema sensitive, she was very loving, she was very caring, alikuwa tu a very good mother.
Nĩguo.
Yeah.
Ehe.
Ehe. So tukahama, I remember tulihama. Okay, now acha nirudi nyuma. Mamangu na babangu hapo walipoachana, mimi na mam tulipitia a period of hatukuwa na mahali pa kuishi, hatukuwa na chakula.
Ai.
Yeah. So I remember when waliachana, my dad alifukuza my mom.
Hĩta kahora. Ehe.
Alifukuza my mom na that night I remember tulienda tukalala, I think ilikuwa in a forest. For naweza kumbuka maybe ilikuwa Karura Forest at that time. Yeah.
Mũgĩteo.
Yes.
No.
Eh, Fafa.
Nĩkĩ?
He was not a good man.
Tondũ nĩ matigana mamu wanyu.
Yeah.
Mkatupwa aje we Shekina?
Okay, my mom alikuwa, let's say in the beginning of how I understand it, na ninaongea through, si yes nilikuwa mdogo, but naongea in her perspective kwa sababu she had already written a book of herself. So that's how I know her story, because niko na memories zingine nikiwa mdogo, but I sikuwa najua the whole story. But because alikuwa ameiandika mahali, now I can tell her story because I know she wanted, alikuwa anataka kuandika kitabu in the future if she was still here.
Ehe. Right.
So walianzana vizuri, but then my dad hakuwa, I would say hakuwa genuine. So he was very abusive.
Ehe.
So she was like in an abusive marriage. Na najua siongei kitu new, watu wenye walikuwa close to her wanajua. So she was in an abusive marriage and she left. And I thank God she left at that time.
Yes.
So when sasa tukitoka kwa hiyo nyumba, kuna sasa my mom hiyo time I remember hakuwa na pesa. Now this naongea na memory sasa.
Tondu wĩ mwana nĩ wonaga.
Yeni.
Tondu wĩ hĩndĩ warĩ kana ka mĩaka igana?
I think I was around 4 or 5.
4, 4, 5. Na nĩma mwana wa mĩaka ĩyo nĩ aririkanaga maũndũ mũno.
Yeah, 4, yeah.
Yes.
So akafukuzwa, tukatoka tukaenda tukalala kwa msitu. Alikuwa anatafuta tukaratasi zile unajua zile karatasi zile zinakwanga kubwa, ni kama za kupackage vitu.
Oh no. Cartons.
Yes, but sasa karatasi ya plastic.
Ehe.
Ehe, alikuwa anazitafuta huko kwenye tulikuwa kwa kichaka.
Ngai.
Anaenda anaweka hivi kwa mti, okay, anatandika kitu chini, anaweka hapa juu, kukinyesha tusinyeshewe.
Mwathire gũkoma mũtitũ for how many days?
Yes. Oh, mi siwezi jua. I don't remember the days, but I remember the memory.
But nĩ kwarĩ ta mũthenya ũmwe kana thikũ igĩrĩ kana ithatũ.
Naona kama ilikuwa siku kadhaa.
Kwa msitu.
Yeah.
Anastasia Karanja mũini.
Nini?
Mũrĩ onake mũtitũ-inĩ. Ehe.
And so I remember one day ndio tuache kulala hapo, tulienda kwa church ya Teresia Wairimu.
Ngai.
I think ni Fem.
He.
Yes. So huko ndo alienda, I don't know, mimi si, I'm speaking from memory now.
Yes.
I can't remember what happened, but hatukurudi kwa kichaka tena.
Ye. No mwaimire gĩthaka mũgĩthiĩ kanitha.
Yes. Yani tukaenda kanisa tukakaa hapo.
Ehe.
I remember niliambiwa nikae mahali kwa ka field niende nikacheze cheze kidogo, nilikuwa nimenunuliwa kamaziwa. Ehe. Na mama alikuwa sijui ameingia wapi hapo church. Maybe sijui, maybe alikuwa ameingia kuomba.
Ehe.
Na after that hatukurudi tena kwa msitu.
Yes. Kwa msitu.
So now my next memory is now tulienda tukaishi Githurai.
Tamba ũtige hĩndĩ ĩno mwĩ mũtitũ rĩ, mamu nĩkĩ areka?
Kai kuhoya na kurira.
Tondũ kĩhiko nĩ gĩathira na nĩ aingatwo.
Yes. Yes.
Ehe.
Na tu ako hapo na mtoto. I now najaribu kujieka in her shoes. Ako na mtoto, hana chakula, tunakula. Actually mama alikuwa anatafuta, unaona utu tu wild berries. Tutaka hata tu berry. Tuitagwa berry, bera.
Ĩmbera kana
Tuhana ta tu twingine tunakaanga twa black kama twa red tukiiva tudogo. Unatujua?
Ĩĩ, tathi na mbere niĩ nĩngũnyitithania. Kaĩ niĩ maki nĩ ndĩrarigwo rĩu mũrĩ o mũtitũ gũtigũka nyamũ
Sijui.
no Ngai wamũgitĩrire.
Ni Mungu alituchunga.
Na baba yako hakuwa anawatafuta,
Hapana. As far as I know, he didn't.
lakini haikuwa ati siku moja mlikaa kwa msitu.
Hapana. Tulikaa maybe siku 2. I am not sure. Maybe hata labda ilikuwa 2 weeks na sijui.
No nĩ ũririkana nĩ mwaikarangire mũtitũ we.
Yes.
Ngai. Nĩ mwagĩthiĩ kanitha.
Aya.
Hĩ, tũhe rũgano.
Tukakaa hapo.
Yes. Kana nĩ ndare, ciĩtagwo ndare, andũ mauga ndare.
Akaingia. Icio, I think ni hizo.
Na thi.
Nathi.
Na thi ndare. Ehe. Yes.
Yeah. So, akaingia church, akakaka kidogo. Tulikaakaa, I think tulienda morning hours.
Tukakaakaa, I think nilicheza peke yangu kwa hiyo field. Then kutoka hapo mimi sikumbuki tukirudi kichaka tena. I think God alifanya tu something, tukapata place ya kulala. I don't know, sasa hapo sikumbukangi venye kulienda, lakini now I would say my next place tulienda kuishi ni Githurai. Tulienda tukakaa kwa ka single room. Tulikuwa tu na kai. Kwanza tukienda kuingia hiyo room, tulikuwa na ka stove.
Nĩguo. Ehe.
Ka stove fulani kalikuwa kanarukaruka pa pa kakipika.
No ma Ngai ciana gũtirĩ ũndũ itarigana. Na Ngai ndĩmũre inyuĩ mwĩ mĩtambo-inĩ. Ciana ici mũrarera mũmenye nĩ ciroya maũndũ maya mothe. Kwanza cia thikũ ici he mũndũ wanjĩra wa siku hizi kwanza wako na memory card. Hao ni wakali. Watoto wa siku hizi hao ni wakali kuliko hata wa kitambo.
Hey. Eni.
Eh? Kastof, eh?
Kaka stove kalikuwa kanarukaruka, kanatoa moshi, unachomeka macho.
Eh.
Na tulikuwa mama alikuwa anatandika nguo. Anatandika tu nguo, tunalala hapo chini na tunajifunikia na jacket.
Yes.
Mimi hata mimi sikuwa naona naweza kumbuka hizi vitu zote. But alikuwa then akaniingiza shule, nikaenda, I remember kulikuwa na shule ilikuwa inaitwa Shekaina. Kama tu mimi tu.
Yes.
Nikaenda hapo for a while, then mama I think akapata pesa, nikaenda shule sasa kubwa inaitwa nini, ilikuwa private school inaitwa St Margaret, iko hapo Githurai, sijui kama bado iko.
Right. Yes.
But mam sasa tukaanza kuishi hapo, tuka upgrade kidogo, akanunua kale ka TV kadogo kale kalikuwa kanatoshana hivi ako.
Nĩguo.
Ile ukiwatch inafanya hivi lines.
Yes.
Yeah. So tuka upgrade, akanunua kajiko. After that tukatoka huko. Mam bado alikuwa anafanya ministry. Mama hajaiacha kufanya ministry. Hata akikujanga nyumbani kulala chini kwa floor, tukanunua mattress.
Nĩguo.
Na tukahama.
Nĩguo.
Tukahama ĩtagwo atĩa? Githurai.
Githurai.
Tukaenda Kasarani.
Wow. Aha.
Yeah.
Mwathi Kasarani rĩu Gathara-inĩ.
Hey.
Right.
Tukaenda Kasarani. Mama ali upgrade akaenda tuliingia one bedroom. You see God?
Ehe.
Uh-huh.
Yes.
So tukaingia one bedroom. Sa huko ndo tulikuwa tunaishi, and that is where tuliishi until I pass.
Rĩu nĩ mwathi Kasarani.
Yeah.
Ũyũ nĩ mũtũrĩre wa single mother na kairĩtu gake.
Yes.
Na mũtirĩ na mwana ũngĩ. Rĩu tũhe rũgano. Mwĩna mamu wanyu nĩ arathi ministry, ndũgũ no ĩramata yaku ya mother and daughter. Ehe.
My mom alikuwa a very affectionate woman. She was very open with me. She was hi. Na sisemi hivi kwa sababu she was my mom, but how I think of her, she was just perfection.
Yes.
She was like the epitome of a good mother.
Nĩguo.
So tukaishi na yeye, tukatoka kuishingi kuketi chini, tukaanza kununua viti, akanunua gari.
Ehe. Yes.
Yeah, Mungu alikuwa amembariki kabisa. Aya, aside from that, alikuwa na, naweza mwita PA. Juu sahii watu wanaitangwa PA.
Yes.
Alikuwa anaitwa Jambi. Huyo anaweza msalimia Jambi. Alinilea pamoja na mam. But now in my relationship with mom, it was mom alikuwa ananiongelesha kuhusu everything.
Yes.
Hata wakati ako sad, alikuwa anakuja home ananiongelesha. Alafu mimi alinilea nikuwe very open with her.
Yes.
Hakuna kitu nilikuwa namficha na hakuna kitu pia. I think vitu alikuwa ananificha maybe ni vitu zile, I don't know, vitu zile siwezi handle juu mimi ni mtoto.
Yes.
But yeye as a person hakuwa ananificha vitu zake. Hakuwa ananificha ati roho yake. Unaonanga venye wazazi wengine like ati huwezi ongelesha mtoto wako, mtoto wako hawezi kuongelesha.
Yaani mzazi anaumia lakini haezi fungukia mtoto wake.
Yeah.
Ehe.
But mi mamangu alikuwa na
Akiumia kidogo, my daughter uka. Ngoro yakwa ĩna ruo.
Actually tulikuwa tunaketi usiku. Like unaona usiku tukienda kulala, tunalala tunaangalia ceiling.
Eh.
Ananiambia, ananiuliza, "Siku yako ilikuwa aje, mam?"
Wow.
Na mimi namuuliza, "Mam, na wewe siku yako ilikuwa aje?"
Oh, I love it. Ehe.
I miss her.
Eh?
Yeah. Ananiambia aha. Na maybe tuseme okay, mi hata nilikuwa nishazoea kama si shule ni church.
Kama si church ni shule na ni home.
Yes.
Yeah.
Yani akũrerete ũguo.
Yes.
Kanitha, cukuru.
Eni.
Okorwo ti cukuru rĩngĩ nĩ crusade mwathiĩ kũndũ mission.
Eh.
Eh?
Kama si crusade, kesha.
Ehe.
Hata kesha nilikuwa naenda na yeye, nalala kwa gari.
Ngai. Eh?
Yeah.
Anastasia Karanja. Ehe.
So she was very open.
Yes.
Alikuwa very nice, but mama yangu pia alikuwa very strict. Ah, alikuwa mkali.
Nĩguo.
Hata okay, napatangananga na watu huku nje and wananiambia, nilikuwa rafiki ya mam na unajua mamako alikuwa mstrict, alikuwa mkali, alikuwa anaingia mahali hataki mchezo, hataki mchezo hata kidogo.
Nĩguo. Ehe.
So hata nikupee story.
Yes, toe rũgano. Nĩ marauga ajaribu pia kuongea Kikuyu. Hapa hii ni Gen Z bwana.
Woo!
Leo umuthi nĩ mũgwĩtĩkia. Leo niko na Gen Z kwa studio. Ũyũ tũramwĩtĩkĩria rĩ kĩrĩa arenda tondũ rĩu rĩ mũthikĩrĩria rĩ haha nĩguo rĩu. Tũthiĩ na mbere.
Aki, mtaniruhusu tu, mimi sijalele.
Ĩĩ.
Ui, kai.
Ngai nĩ tũkwaria.
Haya, rĩu nĩ ngũgeria.
Tũthiĩ na mbere. Ĩĩ nĩ ũkũgeria mdogo mdogo.
Haya, okay.
Twakinya nĩ kũina ũkaina na Gĩkũyũ.
Eni.
Yes.
Haya.
Shekina.
So nilipatana na rafiki ya mam na akanipea story moja ati walikuwa wameenda studio na mam. Na mam alikuwa yani akiamua ni leo ni siku ya kurekod wimbo, hiyo ni hiyo, hakuna story nyingi, hakuna ile ati mnafika studio mnaanza kupiga story. No, mam alikuwa that strict. Ha, na mimi akifika nyumbani, mi I think pia I was very spoiled.
Ehe.
Mama yangu hakuwa anapenda nikikula junk food.
Ehe.
Hata I think mimi nimekuwa kama yeye. So for example, tuseme tuna travel mahali, mi by the only snack I remember alikuwa ananibebea kwa hiyo barabara ni popcorns, na kutoka hapo either ni matunda, watermelon, maembe, machungwa.
Yes.
So I would say that hiyo pia ni kuwa strict, si ndio? Na mimi ni kuna ka stage nilikuwa nimekuwa spoiled, mtoto mtukutu, maringo tupu, nilikuwa na tumaringo sana, na alikuwa ananichapa, alikuwa ananichapa, ananiambia sheki.
Nĩguo. Ai.
Kwanza alikuwa ananiangalia tu hivi, najua hapa ni pabaya.
Gwathuka. Ehe.
But hata after akiwa amenichapa, after some few hours tutarudi tu kuhagiana na tutalala. You know, we used to sleep in the same bed.
With your mother.
Sisi tulikuwa tunaishi one bedroom na ni mimi na yeye.
Ehe.
So hata kama ametoka kunichapa mchana, tunarudi tunaulizana, unajua kwa nini ulifanya hivi? Unajua kwa nini mama alikuchapa? Namwambia najua kwa, ama namwambia hapana, niambia nilikuchapa juu ya hii na hii na hii na hii. So she was a very good mom.
Sure.
Yeah. Ha, ha. So tuingie kwa mambo yake ya kupenda Mungu.
Yes.
Kama kuna mtu najua alikuwa anapenda Mungu ni mom. I remember like hata tukiwa kwa nyumba, sometimes wewe unataka kuwatch cartoon, najua for my Gen Zs they remember Channel O ilikuwa inaleta vitu kama Papyrus.
Yes.
Wewe najua huwezi kumbuka.
Ũmũthĩ ndĩna ma Gen Z studio mũthikĩrĩria. Leo lazima.
So kulikuwa na cartoon fulani ilikuwa inaitwa Papyrus.
Yes.
Na nilikuwa nikaa nimekuwa addicted kwa hiyo cartoon. Na mama yangu hakuwa okay, mama yangu alikuwa so strict in the sense of akisema saa 1 usiku ni ya wakati wa kuomba, wakati wake wa kuomba, kila mtu kwa hiyo nyumba ataomba.
Yeah. Kia hinya.
Kwa hivyo akisema, tuseme ukimwona tu amechukua Bible yake, ameketi chini, anataka kuisoma, hata wewe utaketi chini uisome. Akianza kuimba, unajua ile like hata I think nimekuwa tu kama yeye, kutembea kwa nyumba, kuworship. So aliiweka ndani yangu kumpenda Mungu, kusoma Bible na kuworship. Juu hizo ndio vitu niliona akifanya. Kuworship, akizunguka kwa nyumba akiworship Mungu, akiomba, akispeak in tongues.
Ehe.
Yes.
Ananiongelesha vitu deep. Tuseme nimeenda na yeye kesha, na tuseme amalize kuhubiri na aite altar call, alafu tuseme afanyie mtu deliverance. Tunarudi nyumbani, namuuliza, "Mama, ule ni nini ulikuwa, mbona alikuwa anapiga nduru, ama mbona ulikuwa sema pepo pepo," you know all those things.
Yes.
Unaelewa hiyo mambo ya deliverance. Anakaa chini na ananielezea. Kwanza hiyo kulala kwa kitanda tukiangalia ceiling, hiyo ndio ilikuwa meeting point yetu.
Mũrĩ erĩ. Agakũhe maũndũ macio mothe. Na hĩndĩ ĩyo wĩ mwana ta wa mĩaka igana hĩndĩ ĩno?
Ah, I think sasa hapo nilikuwa I think 8 or 7.
7 years, 8.
Yeah.
No na arakũhe maũndũ deep, maũndũ maritũ ma andũ agima.
Yeah.
Ehe.
Ananiongelesha, like ananiambia, like mambo ya the spiritual realm, ama like unafaa ukiomba, ama unajua uko na gift gani, ni gift gani Mungu amekupea apart from kuimba. 'Cause mimi nilikuwa najua, like nilikuwa najua niko na talent ya kuimba na kuandika nyimbo, but alikuwa pia like ananiuliza, like unajua uko na gift gani the Holy Spirit amekupea na how do you nurture it? Kama sasa, for example, maybe atauliza, unaotanga ndoto? Haya, ukiota hivi inamaanisha nini?
He, mwana.
Yeah.
Ehe.
Ukiota hivi, what do you do? How do you pray? Unajua kuomba? Nilikuwa na mama alikuwa ananiongelesha, ananiambia mtu aombangi hivi, ama sasa advance, ongeza hii kwa maombi yako.
Hey.
Hey,
Mwana wa mĩaka 7.
nini?
Ngai. Ehe.
So I was very, I think I was, nilikuwa najua mambo ya spiritual vitu from a very young age. Alikuwa ameniongelesha kuhusu anything, anything.
Ehe. Nĩguo. Right.
Yeah.
Ehe.
Ha, sasa niseme nini tena? Hey, mam, hata I don't think alikuwa na take a break
O mũthenya.
from muthenya kila siku. Umuthi e Naikuru, rũciũ na Rumoro, hiyo siku ingine Nyeri, hiyo siku ingine he Isiolo.
Nyeri.
Hey, hakuwa analala huyo, sidhani alikuwa analala enough.
Ngai.
Hey. But pia naonanga ni kama alikuwa na haraka, alikuwa na haraka, anaona I need, nataka kwenda kuongea kuhusu Mungu. Nimemaliza Nyeri, ni wapi kwingine? Murang'a, ni wapi kwingine? Nairobi. Aha. Yani akili yake kila siku ilikuwa ni wapi? God, where?
Kiambu nĩ nakũ?
What next?
Murang'a.
Niko, eni.
Nĩkũ Ngai? Naikuru mwĩkuo nĩ ndĩroka.
Nĩ ndĩroka. I think hata maybe alikuwa anapigiwa anaambiwa. Kuna mama mwingine rafiki yangu ya mam aliniambia that kuna time walikuwa studio wameenda kurecord Ngai Muthemba Mwega, na akapigiwa tu simu hivi akaambiwa, tunataka kukuinvite na ni wapi? Mombasa. Hata hakumaliza studio session. Nani ndio huyo na gari ashaenda Mombasa.
Athiĩ ahunjie.
Hadi akahubiri. Yani alikuwa na, she was on the run, kukimbiza tu nini ya Mungu kila wakati, kila wakati. Aya, huyu hata hajai, sidhani alikuwa ameienda vacation.
Ngai, ehe.
Yeah.
Yes.
So she was just that amazing.
Na nĩ gũkinya handũ akwĩra kũrĩ maũndũ Ngai aramũtungatĩra. Kwĩ maũndũ Ngai aramwarĩria. You know, ũrĩ o mwana, nĩ gũkinya handũ akwĩra my daughter, he maũndũ Ngai aranjarĩria makwa. Ehe.
Yeah. Okay. Now, it started when mamangu alianza kuota ndoto weird, like strange dreams. For example, the one I can remember, aliniketisha chini and I remember she was there and kulikuwa na jambi, na akatukalisha chini na akaniambia, sasa mimi nimekuwa nikiota ndoto moja for a few days. Akaniambia amekuwa akiota akivuka mto, akivuka mto, na akifika katikati anaangalia nyuma, ananiona nikilia, anataka kurudi but anashindwa.
Ai, we Shekina.
So anaangalia Anataka kurudi but anashindwa. So hiyo ndoto alikuwa, I think alikuwa ameipata mara mob sana hiyo ndoto, na akaniongelesha. So na mimi kama mtoto namuuliza, "Sasa hiyo ndoto inamaanisha nini?" And she was like, "Hiyo ndoto inamaanisha wakati wangu unakaribia wa kuenda."
Ai we Shekina. Agakwĩra ũguo?
Yes.
Na wĩ mwana?
Mamangu hakuwa ananificha anything.
Ihinda rĩake nĩ rĩkuhĩrĩirie rĩa gũthiĩ?
Yes.
Ngai.
Na I remember at that time sasa ndo alikuwa ameanza kuwa mgonjwa, alikuwa amepata TB. It came out from nowhere, I think, 'cause mi nakumbuka tu nikiona mamangu anakohoa, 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 hataki kukula, anatapika na ameanza kukonda. Sasa hiyo ilikuwa TB, but then akapona, akapona, but kukakaa tena akagonjeka tena sasa.
We.
Na sasa hata hiyo time, by the way, hata I didn't know alikuwa na, ilikuwa sasa leukemia.
Ehe.
So hiyo wakati alianza kugonjeka hiyo maTB, ndio alikuwa ameanza kuota hizo ndoto.
Na agakwĩra.
And she was so prayerful. Na mimi kama, and I remember she was so prayerful 'cause sometimes nilikuwa naamka usiku, napata mama ame kneel down anaomba akilia.
Jesus.
Na ningemuuliza hiyo wakati, "Mum, ni nini unalia?" Hakuwa ananiambia. Ananiambia tu, "Kuja tuombe." Ananishikilia, ananiambia tu tuombe.
Ngai.
Na she still had those dreams hizo za kuvuka mto ama hizo za ati ameniwacha na anajaribu kurudi na anashindwa. So ilikuwa hard sana. Sasa mi nakumbuka nilihamishwa shule. No, actually, nilikuwa bado St. Margaret. Nakumbuka hiyo siku nilikuwa nakuja nyumbani jioni, napata mama hayuko, napata ni Jambi. Jambi ananitekia, but sasa juu tumezoea kukaa na Jambi, sioni ikiwa yani kaa kuna kitu kubwa. Akili yangu inagonga maybe hakuna mahali ameenda kuhubiri ama ameenda studio akachelewa, so hajakuja home. But sasa sikuwa nimerealize that mom maybe ni mgonjwa, unaona? Haya, so nikamaliza, no, sikumaliza, nilifika class 5. Class 5 mama kanihamisha shule. Sasa juu hapo sasa na mimi nilihamishwa shule kwa sababu nilikuwa napenda TV sana. Nilikuwa napenda kuwatch cartoon sana.
Yes.
Mama akasema aje, hata si perform vizuri shule, acha nirushwe wapi? Boarding.
Ehe.
Nikarushwa boarding Bethlehem Academy iko Ruiru. So sasa unaona sasa nimeingia boarding, hata I don't think nilikaa hiyo boarding for a year. Now the story of where she passed away, unaona sasa mimi ashani prepare that nikange nikijua that amekuwa akiota that atakufa.
Ngai.
So like subconsciously nishaanza kuji prepare, nishaanza like, yes, she might go.
Yes.
Na the funniest, hata sijui kama ni funniest ama ni the craziest, but when the moment mtu anaanza kukuambia that niliota hivi ama kitu kama hii ilifanyika ama kitu kaa hii itafanyika, unaanzanga kujiprepare na unaanzanga kuwa at peace with it. Unaanza kukua nika unajihami, like unasema like nika kujiprotect, unanielewa?
Ai.
So now nilikuwa shule boarding, mama alikuwa anakuja na ni visit. Sasa hapo sasa hiyo time nikiwa boarding sikuwa naenda na yeye ministry sana 'cause niko shule.
No kana ũka gũkũhe iroto iria ararota.
No, hakuwa anakuja shule kuniambia hizo. Sasa ni before niingie boarding.
Na akwĩra ũguo ndũkũmaka. We bado ni mtoto. Mamu wenyu nĩarakwĩra I might go, no thiĩ njage gũcoka, niĩ mahinda makwa nĩ makuhĩrĩirie. Ai! Huko nashtuka.
Imagine sikuwa nashtuka.
Na nĩ akwĩraga nĩ kwa arathiĩ.
Ananiambia anaenda kwa baba yetu, kwa Mungu.
Ai.
Na juu napenda Mungu, I know she's fine, atakuwa sawa.
Na gũkorwo ũguo rita rĩa mbere rĩa kerĩ ũguo, mara kama ngapi na egũtira agĩgũcokerera kaũndũ kau?
Yes.
Ai, kila siku anakwambia, "Mama, unajua mi naenda."
Yes.
Ai, we Shekina, we tũtũge ũhoro. Eh?
Niko serious.
Na hĩndĩ ĩyo wĩ mwana
Yeah, niko mtoto wa 8 years, 9 years now.
na agakũiguithia biũ nĩgetha ũmenye, "I'm going, my daughter, I'm going."
Yes, I'm going. But she would also reassure me. Alikuwa anani reassure, ananiambia hata kama nakwambia ninaenda, sitakuwa hapa na wewe physically, lakini niko na wewe in spirit. Na nitaishi kuwa na wewe. Na ujue ninakupenda. Unaona hiyo kukuassure, anakwambia like usiwahi feel ni kama uko peke yako, na usiwahi fikiria ati nimeenda sijui wapi, ushangae nilienda wapi. Ananiambia mimi nitaenda kwa baba yangu na bado ni baba yako. Naenda kwa Mungu, huko nitaenda kuimba na malaika. So for me hata akipass, I was at peace.
Yes.
Unanielewa? I was at peace nikijua that she's fine. So I remember now when nikajua that mama amepass, nilikuwa no, the previous hiyo Friday. It was on a Friday. Usiku nilisikia mama akiimba, ilikuwa PCEA Morera. Nilikuwa najua atakuwa PCA juu alikuwa amepitia hiyo wiki tu. No, actually no, like I think a few weeks before alikuwa amekuja kunivisit shule na akaniambia that kuna Sunday fulani, kuna Friday fulani utanisikia nina minister huko PCEA Morera Church. Na so nilikuwa nangoja hiyo Friday fike nisikie mama akiimba Ngai Muthemba Mwega. Na nilimsikia akiimba. Mimi sijui kulienda aje. The next week I think. 'Cause mi naonanga kama ni the next week. Mi nilikujia tu shule nikachukuliwa from shule. Na nakumbuka walikuja nilikujua na kina nani? Nilikujua na Jambi. I think hata I think na kunaona kaa nakumbuka Wamushie.
Wa mũciĩ wa Kinyarĩ.
Yeah.
Ehe.
Kakujiwa nikapelekwa nyumbani. Sasa like penye sisi tulikuwa tunakaa Kasarani. Na kufika huko nilipata watu wengi wamejaa huko kwa nyumba. Nikashangaa, hey, kwani tuko na sherehe? Mimi hata nilikuwa nafikiria tuko na sherehe.
Ngai.
Nilikuwa nafikiria hawa wageni wote. Kulikuwa na almost 50 people or even more, I don't know. Juu hata nje ya penye hiyo ploti tulikuwa tunakaa kulikuwa kumejaa watu sana.
Ehe.
So nikaingia nikafikiria, kwani tumekuja sherehe, like kuna party or something. Hey, then nikaitwa kando na nikaambiwa, do you know, hata sikumbukangi nani alibreak hiyo news kwangu. Naonanga kama ili sasa hapo ndo nilikuwa shocked. Sikumbukangi hata najaribu kukumbuka hiyo uso, siwezi kumbuka nani alinikalisha chini akaniambia mama ameenda. Na nililia, nililia lakini tena sikulia. Sijui kama ina make sense. Kwa sababu akili yangu ilikuwa inanikumbusha mama, okay, mama amekufa, okay, sawa, lakini ako sawa.
Juu alikuwa shakuambia mapema, "Mtoto wangu, mimi niko njiani naenda."
Yeah. Yes.
In a day, in a time,
Kuwa tu prepared.
yani nĩakũharĩrĩirie.
Yes.
Ha! Mwathani.
So kutoka hapo sasa mimi najua tu nilipelekwa places nyingi kukaa, sijui nilipelekwa kwa auntie mgani, sijui nilikaa na nani hiyo period wakipanga mazishi. But now like my most yenye iko clear ni sasa siku ya mazishi. Na nakumbuka sasa hiyo morning tuliamka tukaenda, ilikuwa KU hiyo ya mochari. Na I remember aki sasa hapo unajua sasa I think nikiingia hata sikuwa na hizo, okay, not sikuwa yani sikuwa nalia, unaona? But wakati sasa ile unaonanga watu wamepanga line kwenda ati kunini wete kuona mwili.
Kuona mwĩrĩ.
Hey! Hata mi bedhe I usually feel like Like afadhali singeona hiyo mwili kwa sababu ilinisumbua sana akili yangu. Wakati niliona mom alikuwa mrembo.
Wow.
Ah, that lady, she was beautiful. Alikuwa amevalishwa white kama nini, bibi harusi. Alikuwa amepakwa makeup. Alikuwa amevalishwa makeup, alikuwa tu anakaa na glow. Unajua mi naonanga kama it was the glory of God that was shining through her hata kama amekufa. She was so beautiful, she was glorious. Alikuwa amestyliwa nywele vizuri sana. But wakati niliona hiyo uso, hapo sasa ndio nilijaribu kumwambia mam, mama amka, mama amka. Nikaona haamki, nikajua woi,
Guy.
ni ukweli sasa ameenda. And I cried. Nililia. Hata sijui kama nimeilia hivyo tena maishani mwangu. Na tukaenda ushago, 'cause alizikwa ushago huko Gatundu, Gatundu South, Kiragi. Tukafika mazishi na watu wengi sana walikuja. Mi honestly hata sijaiona mazishi kubwa kama hiyo. Watu hundreds, hata maybe thousands walikuja hiyo mazishi. Musicians. Mom had a ministry. Alikuwa na her own ministry. Tabernacle something. But yenye ilikuwa inajulikana sana kwa sababu ndo alikuwa anaenda churches nyingi under that, ilikuwa My Night with the King. My Night with the King Ministries. So all those her friends, nilipost video ya mazishi on YouTube na nilijipea nguvu sana kuiwatch. Actually hata nilikuwa na niliwatch nini half of it one day alafu nikasema nitaendelea after a few days.
He, we niĩ makire. Ehe.
Nikaona venye musicians wengi sana walikuja, kina Sarah K wa Moshie, familia yetu ilikuwa huko, kina okay, walikuwa wengi eni.
Abeni Githae. Ehe.
So
Ajeni Muthoni.
walikuwa wengi sana. But if you look at me in that video, nilikuwa tu nakaa tu nimezubaa. Ni ile sasa na try kuprocess, okay, mama ameenda, okay. So mama ako poa, okay. Ako na God, ehe. Nitakuwa sawa, yes. Maisha yangu itakuwa aje? Best friend yangu ameenda, yes. Okay, but nitakuwa sawa. But mama ako hapa, mama ako sawa. So una get hiyo kuprocess.
Hi.
I think the moment nili break down, cause hata niliperform wimbo yangu kwa hiyo mazishi. Na niliperform vizuri sana. Hata watu walikuwa wananiambianga ulikuwa very courageous kwa hiyo mazishi. Juu si kulia, like kwa hiyo service, si kulia. Si kulia as such. But kwa kufika kumzika, hapo sasa ndo nililia. 'Cause you know it's different ukiachilia mtu kwa akili yako na kumwachilia sasa mwili yake, like kumwachilia physically. Sasa hapo ndo I feel like nilimature sana nilimature haraka sana from a very young age. So hiyo nilikuwa najaribu kuregulate emotions zangu hata nikiwa mtoto. So nimejishikilia, najipea tu nguvu hapo kwa service, alafu inafika tunamzika. Hapo sasa nili break down kabisa. I cried a lot that day.
He mũndũ nginya rauga atĩrĩrĩ, your mom aliniombea Nakuru 2006 nikiwa hospitali Nakuru nikapona. She was my best friend. Etagwo Dr. Gachunga Isaac.
Oh, wow.
Hi, andũ nĩ mararirikana maũndũ ma Anastasia Karanja nĩguo. He.
So tukazika mam, nikaenda sasa nao kujua like utakaa na nani, nani atakulea. Nikachagua my aunt. Nikasema acha nikae na auntie yangu cause alikuwa close na mamangu. Na akanilea na her two children. Yeah, but naweza sema kutransition sasa kuishi bila mom Haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi venye nilikuwa na expect.
Right.
Unajua mtu sometimes akifikiria kitu unaonanga, ah, hii ni kitu very easy, but haikuwa rahisi, especially the first few weeks after mama alipass.
Yes. Yes.
Nilikuwa naota mandoto, like naota na mom, ama naota maybe ananiambia tuende penye yako, unaona? But now ndio nikuelezea yani venye alikuwa amenilea nikielewa mambo ya Mungu. Nikiotanga hizo ndoto ati mama anakuja ananiambia, kuja twende, nimekuja sasa, nimekukujia twende. I used to rebuke kwa ndoto zangu. Naamka usiku nikiwa katoto nasema, "I rebuke you in Jesus' name. I know you are not my mom. My mom is dead, and I know that when someone is dead, they are gone. Spirit zao haziko. So I know you are a familiar spirit and I command you to leave me in the name of Jesus."
Mwana.
Yeah.
Mtoto. Ehe.
And I na hi mom. Asikia hadi kulia.
Jikaze tu tusukume.
So hadi nikiotanga hizo vitu naendelea tu kuomba kama tu venye mama alinifunza, 'cause hivyo ndo alinionyesha, hivyo ndo unaona alikuwa ameniongelesha kuhusu vitu nyingi sana. So auntie yangu akanilea, nikamaliza. Sasa unajua sasa this is now normal growing, but I have always missed my mom. I've always felt, yani na feel like kuna kitu ina miss. Hata ukilelewa in a good environment bado, 'cause I remember hata nilifika stage fulani in my life nikaanza kulash out on people, like na feel ni kama hakuna mtu ananipenda, hakuna mtu ananijali, na miss mama yangu. Kuna time nilikuwa tu kazi yangu ilikuwa tu kulia. Sasa hii I think maybe I was a teenager. Nakaa hivi nasema, "Oh, I wish my mom was here. I wish ningeweza kuongelesha best friend yangu nimwambie like nina experience hii." It was very hard. It was very hard. Life without mom was very, very hard. But then we moved. So sasa tunakaa na my aunt na cousins wangu. Sasa nimelelewa na wao naitanga my brother and sister.
Juu huna brother, huna sister.
Sina brother na sister, na kwa sababu I'm trying to fill that gap of kulose mom, nikaita auntie yangu my mom. Yeah. So that was what happened. Nikamaliza primary, nikaenda high school. So mi naonanga lazima nitaje story yangu ya high school kwa sababu ile high school nilijipata nimeenda, it was a very interesting thing kwa sababu hiyo high school ndio mamangu alikuwa anaenda kurekodia nyimbo kwa hiyo studio ya hiyo high school. Hiyo shule ilikuwa na studio na siku anajua mama alikuwa anaenda kurekodia huko Nyeri.
Wow.
So naonanga kama maybe like that was God trying to comfort me, kuniambia like, ah, kuja utasomea huku na ujue mama yako huku alikuwa anakuja kurekodia nyimbo zake huku.
Wow.
So that was a way to comfort me. Na nikamaliza hivyo na nikaenda inaitangwaje, college.
College.
Nikafanya a very good course and I graduated.
Wow.
Niligraduate in 2019.
Ehe. Ehe. Wathi college weka kothi ĩrĩkũ?
Ah, nilienda Amboseli College of Hospitality and Technology. Nilifanya food production and I graduated.
Right.
Yeah. So nikamaliza, nikaenda attachment Nyeri, nikafanya kazi Nyeri, nikakaakaa huko na nikaoleka huko.
Tiga gũteng'era. Tiga gũteng'era Shekina.
Najaribu kuhepa hiyo.
Usihepe. Nĩ nĩkĩ? Ngwĩciria toko we kĩrĩa gĩatũma ũhike na ihenya rĩ, harĩ o kaũndũ gatũma ũhike na ihenya, tondũ rĩngĩ ndũrĩ brother, ndũrĩ sister, ndũrĩ mami, ndũrĩ baba, so he kalavu ũracaria.
Yeah.
Ehe, ehe.
So okay.
Wahika na ihenya ũguo nĩkĩ, Shekina?
I think tu ni kwa sababu I was trying to fill a gap ya kitu hiyo gap mama aliwacha. Unajua, like you grow up without a dad, you grow up without a mom. Okay, yes, nimelelewa na auntie yangu.
You grow up without a brother, sister.
Yeah, you unajua unaweza lelewa hadi na other people, Na wakulee vizuri sana, but at the end of the day unakaa hivi unaangalia unasema, aki afadhali ule ako na mama yake, like mama yake, mama yake, ama una sasa huyu ako na baba yake, ona tu hiyo relationship, So nilikuwa na miss hiyo sana, nilikuwa na feel kuna kashimo kako hapo na nilikuwa najaribu kufeel, nikajipata tu nimeolewa.
Ehe, wahika njamba nĩ yaku. Shekina, njamba nĩ yaku.
So tukakaa, I think tulikuwa together for 7 years. Niliolewa nikiwa young sana.
Ai, wĩna mĩaka 10 na kĩndũ.
Nilikuwa, yeah, okay, tulianza na relationship nikiwa 19. Then sasa ndio ika progress, ika progress. So na total hizo zote inakuja 7 years.
Relationship na kukaandisha zote ni 7 years.
Yeah. Na in those years nikapata mtoto. Katoto karembo sana.
Wow. Eh?
Kasupu.
I just love it.
Kako 3 years, kanaitwa Elena. Elena Wangoi.
Elena Wangui.
Yeah. Kaburu. Lazima ungejua hiyo.
Hiyo lazima ningejua. Ya mwisho ni gani, mami?
Kaburu.
Jina yako ni Kaburu?
Asha, sasa si baba yake.
Oh. Ii, by the way, tondu we wĩtagwo Shekina Riri Karanja.
Karanja.
Njamba mwatigana nĩkĩ?
Haikuwork. Sasa ile stage watu wanafikanga, mnaanza kuona maybe kila mtu ako na ambitions zake, maybe life mtu ako na nini priorities zingine, so unasema tu okay, haya basi
Twende nalo.
twende nalo.
Harĩ violent ĩ, harĩ mũndũ thĩna nĩkĩ? Thĩna nĩkĩ? Nĩ kuona rĩu wonire I work, it is not working. Eh?
Niliona tu sitawezana, nikasema tu acha nitoke mimi.
Till today.
Till today.
Ushafunga your chapter.
Nimefunga hiyo chapter.
Now what next from here now?
What next? Mimi na mtoto wangu and ministry. That's what I want. Na feel like okay, hiyo wakati nikiwa tu nimeolewa, naonanga ni kama nilidivert sana, nikaacha kumtumikia Mungu, nikaacha ku prioritize Mungu.
Now,
Yani I was going away from God. So when I pulled myself together, nikaona hapana, hii si maisha Mungu anataka niishi. Nikasema now I need to be serious, na kuna kitu Mungu ameniitia and nafaa kuwa nikifanya hiyo kitu.
Nĩguo.
So now for me at this moment is just to I'm focusing on God and myself and raising my daughter, and maybe eventually in the future I might get married again. Yeah.
Hallelujah.
But for now, it is me and God.
Cokera hau atĩ in future, in future.
In future, if it's God's will, I would get married again.
Hallelujah.
Amen. Yes.
Amen.
Hallelujah.
Na unataka mũndũ hana atĩa by the Shekina? For example, na hana kũhuta huta sasa hii ni just a by the way. Wataka mũndũ hana tu Shekina by the way.
A godly man. Na hiyo ikuwe very important. Ile inaitangwa kingdom marriage. Hiyo. So, a godly man, hardworking, very ambitious.
Yes.
Aki sasa unataka nianze kutaja maekerea haha.
Taja, taja tu. Gweta ciothe. You never know. Tokorwo kwĩna njamba ĩkoretwo ĩkĩra Mwathani Jehovah, remember me. Remember me Jehovah.
Mtu mwenye ako na dreams na ambitions zake, mtu mwenye anakona hiyo drive. Mimi sitasema tall, black and handsome because I think hiyo ni it's important too, but I also think ni vitu za juujuu. Akuwe emotionally intelligent.
Mtu ako very intelligent spiritually, emotionally, mentally stable. Yani, yeah.
Ehe. Mbeca. Ke mbeca. Akwa nginya.
Oh, yeah, na akuwe na pesa.
Ah, majenzi. Kai. Ehe.
Na mtu ako na respect. Mtu ataniheshimu mimi na upendo wangu wa Mungu, na ataniheshimu kama mtu, na sisemi ati mimi sitamheshimu, nitamheshimu because that is what God requires of us. But nikisema hivyo namaanisha like someone who anaelewa mambo yako na mnaelewana. Na atapenda mtoto wangu.
Na mwenye hata kuheartbreak.
Yes. Yeah.
Na mwenye hata kuchezea feelings zako.
Yes.
Si ndio?
Yani mtu serious.
Ehe.
Yes.
Ĩ nĩ mũraigua andũ a Ngai. Nĩ wega tũkaragia maũndũ mangĩ o tũrĩ ahonoku tondũ gũtirĩ ũthũire kwendwo. Kana ta Shekina. Eh?
Yeah.
Tamba huti nyĩmbo cia mamu wanyu. Hebu kwanza guza nyimbo kama mbili tatu hivi. Hey, guza nyimbo kama mbili tatu hivi.
Tuimbe gani?
Justin.
Wewe ni Mungu aina kipekee, nimechunguza nikapeleleza. Wewe ni Mungu aina kipekee, wewe ni Mungu aina kipekee. Anyway, Ngai mũthemba mwega, nĩnduĩrĩtie ona ngakũrana wĩ wa mwanya mũthemba mwega. Anyway, Ngai mũthemba mwega. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ. Aya mahana mwathani wao, aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ.
Ingine, ingine, ingine. Hey, igĩra ici, igĩra ici, igĩra ici. Hey.
Mwathani nĩmenyete kũrĩ ũndũ ũmwe gũkenagia, wĩ ngumo na wa goro gũkĩra mahiga ma goro. Ngoro ĩhenjeku ĩhinyagia na njathĩki, ĩtarĩ ũcuke kana ũhinga, ĩthigitaga na ũthingu. Ĩno ngoro, ĩno ngoro nĩndakũnengera ngoro, ĩno ngoro, ĩno ngoro nĩndakũnengera ngoro, ĩno ngoro, ĩno ngoro nĩndakũnengera ngoro. Kuna ingine najua napenda nyimbo za Kiswahili sana mimi.
Ndahe rũngĩ wĩ mũtheru.
Hey, we mũtheru, we mũtheru, we ũtemaga njĩra ihũrũka-inĩ, we mũtheru, we mũtheru, we mũtheru, we ũtemaga
Gũthera, gũthera nĩwe, gũthera nĩwe. Gũthera nĩwe, gũthera nĩwe.
Baba Ibrahim. Rudie. Ninasikia sauti ikisema, wewe ni yule wa Melkizedek, wewe shina mizizi ya Daudi, uliyebariki Baba Ibrahim.
He mũndũ auga nĩ gũkagĩa mbugĩrĩrio. Hiyo ni gani? Hiyo nĩ kĩmuonei kana?
Kĩmwone ũrĩa watũmire niĩ ndĩmĩkane thĩ, kĩmwone ũrĩa watũmire niĩ Ĩtagwo atĩa?
Twende. Hey, we kĩra hinya kĩmuone.
Gũtirĩ kuonana gũtikonwo ũkaũhana toyũ, Jesu akĩiyĩra kanitha thĩ ĩno yothe ĩroreire.
Hi, nĩ he nyĩmbo ingĩ mũno nĩ tũgakena twamuona.
Nĩtũgakena twamuona Jesu mwathani witũ.
Wow. Tongerera gathauti, tambia rwĩmbo rũu, tambia rwĩmbo rũu wega.
Kai, Kareke nisikumbuke lyrics vizuri.
Kai, you have a very beautiful voice.
Unajua mtu akiwa on the spot anasahau.
Aya mahana mwathani wao. Bwana akisema amesema.
Yes.
Hiyo kwanza, hiyo rĩu no watũinĩra rĩu.
Eni akiinua ameinua Katonda wange, akiponya ameponya tabibu mkuu, akiokoa ameokoa mlokozi wafe, akisema amesema ndiye Bwana.
Bwana akisema Jesu nĩ ũnjiganĩte. Ĩ, rĩu nĩwaririkana rĩu?
Hiyo nayo ni ngumu.
Ingĩ ithano. Rĩu rũngĩ rwa ingĩ ithano nĩ ũkũririkana rĩu rũngĩ rwa ingĩ ithano. Rũrũ rwa rwendete. Ingĩ ithano.
Inaendaje? Hiyo Waruinũ alikuwa anatuimbia juzi.
Na rũngĩ rwĩtagwo manage maku. Manage maku.
Jesu twa mwanage maku, Jesu dwa manage maku, Jesu dwa manage maku, Jesu dwa manage maku.
Ũtheru ũrĩ kĩrĩma. Rĩu nĩ kũririkana rwĩmbo rũu?
Rĩu nĩ rĩkũ?
Ĩ rũu rũrĩkũ rũu? Ĩ to ũtheri kana rwĩtagwo nĩ ndagũthathaiya. Oh.
Ndathathaiya Ngai wa ciama na na na
Kwĩna rũĩ rwa thakame. Nĩ arĩ rwĩmbo ta rũu?
kwĩna rũĩ rwa thakame. Hiyo ni hymn but ni yake.
Aya, nĩ yake? Wow. Hey. Ĩ nĩ mũraigua we mũtirehe request. Niĩ ndiaririkana ciothe. Ndiganĩirwo nyĩmbo cia Anastasia Karanja. No rwĩmbo ngwenda ũcoke rĩngĩ nĩ rwĩmbo rwĩtagwo ĩno ngoro, ĩno ngoro. You know the song is so sweet.
Okay.
The song is so sweet. Ĩno ngoro, ĩno ngoro, ĩno ngoro. Hey, tarũhute rĩu, ambĩrĩrie rĩu wega rĩu.
Okay.
Hey, rũrĩa Ngaruiya arĩ dancer rwĩtagwo atĩa? Nĩ rũrĩkũ rũu? We Alex wa Jamii Bishori.
Kĩmuonei.
One kĩmuonei.
Eh.
Ngaruiya Junior arĩ dancer.
Yes.
Haya mheshimiwa kũrĩa Subukia.
Eni.
Haya, kaĩ Ngaruiya nĩ gatene ona koi.
Eh.
Aya, aya. Actually, she resemble, eh? Okay, her mother, thank you.
Oh, thank you.